Zaburi ya 115 mstari wa 12. Naye atatubariki sisi. Mimi ni mbarikiwa, sio ni mtu aliyelaaniwa. Ni mtu aliyebarikiwa. Sawa jamani? Kwa hiyo nimeubeba mbaraka wa nani? Wa Mungu. Hiyo nzuri sana. Yaani ukafanikiwa kupaelewa, patakupa hicho ulichofanya nini? Wasomi wanasema ili mtu aelewe anahitaji kufundishwa hicho kitu si chini ya mara 15 mpaka kiingie. Sasa nini kinasumbua? Kuna aina fulani ya uvivu wa kupokea neno kutoka madhabahuni. Uvivu. Kwa mfano, kila mara nimekuwa nikaa hapo nasema Mungu ametubariki, Mungu ametubariki, Mungu ametukumbuka, Mungu ametukumbuka. Kwa hiyo lazima tuzungumze hayo ya kwamba Mungu ametukumbuka, naye amesema atatubariki. Hajasema nimewabariki, anasema atatubariki. Kwa hiyo kuna jambo tutatakiwa kulifanya ili huo mbaraka wake upate kutufikia. Kwa hiyo tupo kwenye kujifunza neno ili tuwe kama vile neno linavyosema. Kanisa langu namshukuru Mungu nimelielekeza. Nimeelekeza kwa mambo mawili ya msingi sana, na ambayo hayo hatutayaacha, na hayo ndiyo kanisa lenyewe, kwamba lazima yanayomhusu Mungu tusiaguse kwa habari ya fungu la kumi na nini na sadaka. Hayo sio ya kwetu, na wala ukifanya usemi mimi nimemtolea Mungu, yale sio ya kwako, na wala haihusiani na upendo, ni utaratibu, ni sheria. Huwezi kusema mimi na isupport TRA kwa sababu natoa. Ile ni sheria. Kama unataka kuisupport wafuate, waambie baada ya kutoa mapato, sasa hivi na bilioni 3, nataka TRA niwape bilioni 2. Nimeshalipa ushuru. Hapo itaonekana umefanya nini? Umewasupport. Lakini kama unalipa ushuru, manake ni haki yao na ni lazima ufanye hivyo. Amen. Sasa kama unataka kufanikiwa zaidi, ukishamalizana na ile haki ya Mungu, lazima uwe ni mtu wa kupanda mbegu ya kwako, kuhakikisha kwamba kuna kitu unachukua kwa Mungu. Kuna mtu mmoja akaniuliza, hivi kaa hapa mtumishi, mama mtu mzima, msomi, dokta. Sasa hebu kaa hapa chini tuzungumze. Hivi naomba nikuulize mtumishi, wakati unatoa gari ulikuwa kwanza unatarajia nini? Au ulikuwa una mashaka yoyote? Na unielewe vizuri mtumishi, kwa sababu nataka nielewe. Kaambia okay. Kaambia mama, nakushukuru. Kwanza nataka nikusaidie kitu kimoja, kwamba mimi sikuwa na mashaka na nilikuwa najisikiaje, sikuwa na pressure yoyote kwa sababu ya kitu kimoja. Mimi sikutoa gari ili nipate kitu. Mimi nilitoa gari kudhihirisha pendo langu nilonalo kwa yule ninayemtolea. Naomba unielewe vizuri. Tunapozungumzia tunampenda Mungu au tunampenda mtu, sio kwa maneno. Ni yale matendo unayofanya yanathibitisha upendo ulionao kwa huyo mtu. Sasa unapokuwa unafanya kwake, haufanyi ukitarajia kitu. For example, wakati nachumbia au wewe unachumbiwa au anachumbia mtu yoyote, kuna kitu kinaitwa unafanya jambo la kusababisha huyo mtu aone kwamba kweli unampenda. Ndio hiyo unayosema kwamba unayempenda uko tayari kutoa uhai wako kwa ajili yake. Unajua watu wengi wamekwama kwa sababu wanatoa ili wapate kitu. Hamna, usifanye hivyo. Halo?
Yanawaingia? Na kuna mahala maandiko yanasema ukiipenda nafsi yako utaipoteza, ukiipoteza nafsi yako utaipata. Mimi sikutoa ili nipate kitu. Mimi nilikuwa natoa kuonyesha jinsi gani nampenda huyo nayemtolea. Sikiliza vizuri hapo. Yesu kwa sababu ya upendo aliyokuwa nao kwetu, alijua akitoa lile pendo atalipata tena. Hello? Kwa hiyo nikamwambia mimi nilichokuwa nakifanya ni kuonyesha upendo wangu kwa huyo mtu au kwa huyo Mungu. Ndicho kilichonisukuma mimi nifanye hayo. Hello? Hello? Nayo sijafanya tu huko. Nimewahi kuyafanya pindi namchumbia mke wangu. Nikamnunulia na nkachifu. Nikampa kuonyesha pendo langu kwake. Sijui unanielewa nazungumza. Mimi sijui ulipewa nini wewe. Lakini ulichopewa kilikuwa kinaonyesha jinsi gani huyu mtu anakuthamini. Amen. Sasa kikiwa ni cha kushangaza, yule naye atajitahidi kuonyesha kwamba I say hiki ulichonipa ni cha kushangaza. Kwa hiyo mimi sikufanya ili nipate, nilifanya ili yule nayemfanyia afanye nini? Afurahi. Akisha furahi, siwezi kubaki kama nilivyokuwa. Yanawaingia? Nimegundua hii siri, na hii siri itanifanya kuwa bilionea.